Leo pole sana baba, bala ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama, usijipige kifuani, jangalie wewe na ukamucheka jirani, limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani, wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, alitoa kitarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa kalipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini na ukione cha kufika, jua siku yako bado ya bala.
Dadi.
Oh wow, mwanangu. Karibu, marhaba mwanangu.
Shika dadi.
Ehe, karibu.
Asante.
Mbona mapema hivi?
Ndiyo, nimeondoka na gari ya mapema.
Ah, mapema kabisa. Ehe, za huko.
Nzuri, mama mdogo yuko?
Mama mdogo wako anakaga nyumbani hapa, yeye ana njia, kiguna njia. Ukitoka naye anatoka. Hivyo saizi hayupo hapa. Sio nyumba iko peke yake. Niko mimi tu.
Kwa ametoka.
Ametoka. Habari za huko ulikoenda?
Nzuri.
Mafanikio
Nimefanikiwa, nimechaguliwa chuo cha CBE.
CBE. Na ili iwe zawadi nzuri kwako, kakangu ameniachia wewe, sawa? Kwa hiyo nitakutunza kila kitu, nitafanya kila kitu, mambo ya vyuo yote niko kwa ajili yako.
Lakini dadi, mimi sikuwa nataka kusomea masuala ya biashara.
Nimefurahi. Mwanangu.
Nilikuwa nataka niende kwenye chuo cha uandishi wa habari.
Mwanangu, habari na wewe tena.
Ndiyo.
Biashara hii ya kuwa unaongea uongo huku, unaongea ukweli ugeuza kuwa uongo, uongo kuwa ukweli.
Dadi, sio uongo.
Habari ya magazeti tena wewe mwanangu. Mimi ndo baba yako na mtoto wangu wa pekee wewe. Nimeachiwa na kaka yangu marehemu nikutunze, na mimi nataka nifanye hivyo. Naomba unisikize mimi. Hebu fanya hivi. Hebu chukua begi lako, tutaongea baadaye. Sawa mwanangu? Nenda ndani.
Nako bala, wana ndugu wana bala, marafiki nako bala, hey yeah. No no no, yo yo yo, bala. Bala, ili kweli bala.
Maua, na umefuata nini hapa?
Mjomba, mimi nimekuja kumshauri huyu rafiki yangu. Kapata mchumba afu hataki kuolewa.
Ehe, wewe sasa umekuja vizuri, umekuwa. Jitahidi kumshauri rafiki yako ili aweze kuolewa. Mjomba, kila siku mimi namshauri kuolewa, hataki kuolewa. Mjomba, mimi nakutakia maisha mazuri. Mjomba wangu, mimi sikutakia uishi maisha magumu. Pale kwa mzee Magomba hakuna shida. Mzee anajituma na kazi, ana familia yake, ni mstaafu. Lakini nashangaa mjomba umekuwa mgumu, shida nini?
Mjomba, kiukweli kama kukujibu nishakujibu na nimekujibu vingi tu, au unataka nikukere? Afu pia Maua, mbona kama ujio wako ulivyokuja jinsi yani nilivyokupokea sio kama unayoongea, au kuna kitu mmezungumza na mjomba?
Sikiliza nikwambie, huu ujio wenyewe nilioijia ni wa maana sana. Umetafutiwa mchumba, olewa, maisha yenyewe ni magumu. Laiti kama mimi dada yako ningekuwa nimetafutiwa mchumba, fursa kama hii nisingoiachia. Alafu ile familia mbona wako vizuri sana? Kwa nini wewe hutaki kuolewa?
Afu pia hayo maisha mnayozungumzia sio mzee Magomba. Ile familia ni ya Magomba na aliipambania akapata hayo maisha. Kwa inabidi na mimi nipambane nipate maisha yangu.
Alafu kwa mzee Magomba, yule ni mzee ambaye ni mtu mwenye heshima zake, ana mji wake, ni mstaafu. Mtoto wake ndio yule wa mwisho. Sasa nakushangaa mjomba wangu, wewe shida ni nini? Au mjomba una shida?
Maisha natakiwa niyatafute mimi kwanza. Yakija afu nitapata vitu vingine. Kuolewa nitaolewa. Kama unataka kuolewa, nenda kaolewe kwa mzee Magomba. Sipo tayari kuolewa.
Hivi wewe rafiki yangu Wendo, mbona unakuwa hivyo?
Umeona Maua anavyonijibu Wendo? Shida ameshakuwa na makundi mengine tofauti tofauti na wewe. Kaa naye rafiki yako Wendo, umuelezee mambo ya ndoa.
Haina shida mjomba, hilo swala niachie mimi.
Kwa mjomba, mimi nakuachia wewe, lifanyie kazi mjomba.
Kila kitu nitalimaliza. Haina shida.
Maua lifanyie kazi.
Basi sawa mjomba.
Mimi nakuaminia sana.
Sasa mimi ngoja niende mjomba, tutaonana wakati mwingine.
Haya. Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Leo pole sana baba, bala ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Habari yako?
Habari, asante.
Karibuni.
Habari yako?
Salama, karibuni.
Asante.
Salama, karibuni.
Asante.
Karibuni niwahudumie.
Asante. Samahani, tuna shida na brother pale, unaweza ukatuitia tafadhali?
Okay. Cloudy.
Naam.
Kuna wageni wako.
Ah, sawa. Karibuni.
Asante. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwa pole na majukumu.
Asante.
Samahani, wiki iliyopita ilikuwa Jumatano, nilifika hapa na wakati nasubiri huduma nilimkuta mteja ukimhudumia na issue yake ilikuwa ni kutapeliwa mtandaoni.
Ndio. Ndio.
Samahani, kama hutojali, naomba mawasiliano yake.
Hapana, wanakuja wateja wengi sana hapa ofisini na hivyo siwezi kuwakumbuka wote.
No. Ilikuwa majira ya jioni na issue yake kubwa alikuwa ametapeliwa kwenye mtandao.
Ah, sawa. Siku hiyo niliwahudumia wote na wewe ulikuwepo.
Ya, nami nilihudumia pia.
Ndio.
Na namna yote ya kuweza kupata mawasiliano yake au aliacha mawasiliano yote.
Hapana, nyinyi wakina nani?
Nahitaji kumsaidia.
Ah, mteja alikuja hakuacha mawasiliano.
Kaka, tafadhali, kama kuna uwezekano wa kutupa hayo mawasiliano tusaidie, maana tuna shida naye pia tuweze kumsaidia.
Hapana dadangu, mteja yule hakuacha mawasiliano.
Okay. Asante kwa ushirikiano. Kazi njema pia.
Haya, asante na kwenu pia.
Asante.
Oh, oh, oh. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata.
Mwanangu Elsa.
Mamdogo.
Umerudi?
Ndiyo, shikamoo mamdogo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Karibu tupo.
Asante, nimerudi hapa nimekuta upo.
Nilienda kunyoa kidogo. Pole na kazi.
Asante mamdogo, nimefaulu kwenda chuo kipo Dodoma kinaitwa CBE.
Hongera sana mwanangu.
Asante, lakini mamdogo,
Mhm.
Lisa, hebu ingia ndani mara moja. Wewe nilikwambiaje biashara ya mikopo unasababisha unajazia nzi hapa, unakuja hapa pepe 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 pepe.
Alokuambia nani mume wangu mimi nipo kwenye mikopo?
Hao waliokuja kunijazia nzi hapa mimi.
Wakina nani?
Si wamekuja wenzako hapa mambo ya mikopo, wamekuja tumemfuata mke wako mikopo. Hivi wewe siku zote nakwambia mikopo unielewe.
Basi mume wangu tena tukaongelee ndani tusifaidishe watu hapa. Nakuomba twende ndani basi mara moja.
Ay, ay, ay. No, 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 no. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala,
Hey, halo. Sikia. Hebu toka hapa nje nyuma kwenu kwenye ile gorofa utanikuta. Wewe sitaki kujua mimi nitakuja kujua ukija. Hapo acha basi.
mabala yameniandama mimi, mabala yananisaka
Koi, umefuata nini hapa? Simeshakwambia kuwa sikupendi au nielewi? Wewe si ulitaka kuniua wewe na daktari wako, umenishauri nitoe mimba, kwanza amenikatisha masomo yangu, alafu nashangaa umenifuata. Umefuata nini hapa?
Lisa, nisikilize kwa makini. Najua nimekukosea. Na ndio maana nimefika hapa kwako niombe mimi samahani. Naomba unisamehe sana. Hata huko nilipopita kwenye nimepita njia za chocho huko, nimekuja mpaka hapa kwenye vichaka nimejificha ficha bwana, nimekuja kuomba msamaha wewe. Naomba unisamehe. Nipe hata walau nafasi ya mwisho. Hata dakika moja nisikilize basi Lisa.
Nimeshakwambia sikupendi, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Lisa. Ni sawa, yani
Naomba uondoke, sitaki hata kusikia maelezo yako.
oh Lisa, mpaka sasa hivi maisha yangu mimi naishi kama digidigi na windo hatari.
Utajua mwenyewe, nimekwambia naomba uondoke. Unisikie au sinakwambia uondoke? Asubiri.
bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi,
Oye, kwaje mwanangu?
Kama kawa.
Naona umetulia nini? Mwanangu umetulia tu kindezi, alafu hapa mwili wako ni mwili wa kazi mwanangu, unatakiwa utumie mwili wako upige maepo mwanangu. Sikia mwanangu, hebu nigee kwanza. Gee Winston hapo.
Situmiage.
Unazingua mwanangu, umekaa kindezi sana mwanangu. Huu hapa mwili wewe ulitakiwa utumie kwa manufaa. Unaweza ukapiga maepo kupitia huu mwili wako, sio umekaa kaa tu mwanangu. Sikia, kuna sehemu nilipiga ile TV. Baada ya kupiga TV, afu design kama kuna maboya hivi wa time wamesepa nayo. So tunatakiwa tukapiga ile dili mwanangu.
Sasa tukishachukua TV tunapataje hela?
Ile TV tukichukua tunaiuza. Afu tunagawana pasu kwa pasu.
50 kwa 50.
Yeah.
Fresh hiyo.
Au sio? Basi poa mwanangu, mimi mchongo ukikaa poa nini nitakucheki.
Huwa halipigi hodi, nyumbani kuna balaa, kazini nako balaa, ukione cha kufika.
Shazma, hela watu umeleta?
Niambie. Hela iko tayari, ila pesa iko ndani ya simu. Nitatuma pamoja na hela ya kutolea, nitatuma 460,000.
Basi naomba urushe kwenye simu yangu.
Okay. Tayari. Angalia SMS.
Shika, angalia. Tumeiona mwenyekiti. Labda na jingine.
Jingine nahitaji kukupa pesa tena.
We, Shazma. Eti nataka nikupe pesa zingine. Ushatuona tuna akili. Pesa hapa hamna na hakuna kukupa. Subutu.
Kumbuka mimi ni mwanakikundi ujue.
Hey. Hata kama Shazma. Lakini Shazma, kumbuka tu ulivyotusumbua. Hii hela unajua toka mwezi wa ngapi? Hata kama ungekuwa wewe, Mimi kwa wangu tu alitowezekana kwa hilo swala kukupa hela sasa hivi. Labda usubirie Jumatano.
Sikiliza.
Hata kama ungekuwa wewe ndugu yangu.
Nadhani maisha mnayaelewa. Kwa hiyo mimi ni mwanakikundi, natakiwa nipewe pesa.
Shazma, kwa upande wangu mimi sijaliafiki hili swala. Leo leo ulete hela alafu tena ukope. Hapana, labda tukufikirie Jumatano ijayo, lakini sio leo.
Basi itabidi nivute subira, nisubiri hiyo Jumatano.
Hamna shida basi. Tutakutana Jumatano.
Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata.
Risa, nimekusubiri muda mrefu.
Shoga yangu nilikuwa nyumbani. Kwa hiyo sasa amekuja nyumbani?
He, Koi huyo?
Ndio, amekuja nyumbani tena amekuja kuniomba msamaha. Yaani nimemchamba. Nikamfukuza mimi.
Wewe inakuwaje? Kwa hiyo sasa anatafuta shoga yangu. Kwa hiyo inakuwaje?
Afu taogopi.
Achana naye bana, yule atakuletea balaa, sawa?
Sawa.
Oh, niambie lakini vipi? Ulikoenda umefanikiwa?
Ndio, nimefanikiwa shoga yangu. Nimechaguliwa kwenda chuo cha kusomea biashara. Lakini mimi hata sitaki kusomea biashara.
Tena.
Nataka nisomee uandishi wa habari.
Wow. Kweli?
Ndio.
Unapenda uandishi wa habari?
Ndio, napenda shoga yangu.
Sasa role model wako ni nani?
Zuhura Yunus.
Wow. Okay.
Na vipi wewe kuhusu chuo?
Kuhusu masuala ya chuo usijali. Mama anafuatilia ila nitaenda, usijali.
Mama ajitahidi tu jamani, umekaa sana nyumbani.
Usijali. Nitaenda shoga yangu. Sawa, sasa twende basi ndani kidogo ukapata hata juisi.
Haya shoga yangu twende.
Na ukamucheka jirani, limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe, alimuchagui nani na nani.
Halo. Njoo. Niko hapa nyumbani kwako kwenye miembe hapa. Nimepumzika vaa tayari mimi. Mnachelewa bwana muda. Ni wayo hospitali foleni itakuwa kubwa. Ah, nani? Yuya.
Hey.
Njoo mara moja. Basi haya nakusubiri bana, nakusubiri.
Zangu kuna kitu nimevurugwa nacho tena huko na nini shida?
Ndio, karibu kaa kwanza sikilize bana.
Ah.
Yuya.
Naam.
Rafiki yako alichonifanyia ni kitu kibaya sana. Hivi najiandaa hapa, nimeita boda boda ije nichukue nipeleke wapi? Hospitali. Unanielewa bwana?
Hospitali tukufanyaje tena mzee wangu, nimekuacha ukiwa mzima. Mbona leo mnanichanganya watu? Mzee nawe uheshimu maneno. Nini sasa Edi kafanya nini?
Kanifanyia kitu kibaya sana nakwambia. Unanielewa? Ni Mungu anayejua. Nataka nikueleze.
Wewe mzee.
Naam.
Toka nje.
Kwa kwa shari.
Kwambiaje? Wewe mzee leo umeakanyaga. Mzee, naona sasa unataka unipande kichwani. Umeamua kwenda kuniharibia kwa wazazi wangu, si ndio? Ulinikataza nisitembee na mwanao, nikaacha. Sasa umeenda kuniharibia kwa babangu, si ndio? Nakwambiaje? Takutoa damu. Si unataka niende jela kwa sababu yako? Sasa umeakanyaga. Umeanzisha ujue na kuyamaliza.
Baba mdogo kutoka kwa shari. Kutoka kwa shari baba mdogo.
Wewe nakwambiaje? Umelianzisha na ujue kulimaliza.
Wewe baba mdogo wewe una adabu, nitakufanya vibaya wewe, ngoja tu wewe.
Edi huyu unayemfahamu mimi Edi ndo kafanya hilo tukio hilo.
Huyo rafiki yako anayokataza kutembea naye katika makundi hayo.
Hivi Edi anatafuta nini lakini? Hapa mzee wangu ni kuna mida nilikuja nyumbani sijakukuta. Tumekwaruzana mimi na Edi. Edi hawezi kuniambia mimi babangu mchawi, wewe babangu umenizaa toka nilikuwa mdogo mpaka nimefika umri huu. Ananiambia mimi babangu mchawi. Nimekuja nimebadilisha nguo hapa, natoka hapa. Utakachokisikia siku ya leo, lolote utakalosikia juu ya kwangu mimi na Edi, usishangae. Sasa sikia mzee wangu.
Sijui moyo kaujeruhi sielewi mimi.
Samani mzee wangu. Kama nilikuwa nakosana na wewe naomba nisamehe. Ila utakachokisikia kuhusu mimi na Edi, utakachokisikia kuanzia sasa hivi, sina mchezo naye. Na ninachoenda kukifanya kwa Edi hata uamini macho yake mzee wangu utapata taarifa. Ngoja nakuja.
Uwe makini mwanangu.
Nakuja mzee wangu.
Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi yo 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 yo. Oh, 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 oh. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana
Ehe. Oya. Oya. Sikia Edi. Mimi naona kama hivi urafiki kama hivi bora ukafa, unasikia? Nimeshakutafuta sana mwanangu, unasikia? Yaani leo naenda kuharibu, unaelewa? Unaelewa swala? Leo naharibu. Asubuhi umezingua na sasa hivi umeenda kuzingua sana, kwambiaje Edi? Bora mimi na urafiki ukafa. Oya, Edi, Edi, Edi.
Changalie wewe na ukamucheka jirani, limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, halitoa taarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini nako bala, ukioleja kufika, jua siku yako bado ya bala. Ayaye, no, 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 no. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.